Tūlīho baana bane.
Nahene mama ūbise twashika.
Eeh.
Ehe. Gītī ūmo ūkayombela gīkī nang'hwe nū Shitimbu tayari ūyo aha wizaga.
Aha. Sawa. Ng'wanone tūlīho.
Karibu.
Asante sana. Shikamoo.
Gīkī.
Wakūgisha.
Kinehe lūūlū? Alīnigisha kinehe?
Walumba alafu ūgisha Kiswahili.
Nayombe kinehe shi?
Marahaba.
Oja polepole shiye. Baba. Sasa ūng'wīle gīkī wabeja ūkwiza, ūnene nalīhaya nahoye nang'hwe īlelo ūyūng'wīla.
Alīyomba gīkī anataka aongee na wewe.
Sawa tu, hakuna shida, tuzungumze.
Sawa, aliyomba ndūhū makoye.
Ūkūyūng'wīla lūūlū hangū.
Angū ūlū wayomba gīko ūnene nang'wīla mu Kiswahili. Yani ūng'wene angū ūmanile Īkisukuma īkabizaga ndūhūmo.
Alīdaka ūnange nūng'wene, munange adebe.
Sawa nahene. Sawa. Aliyomba gīkī anasema hivi kwamba na wewe ujifunze Kisukuma.
Ah, Kisukuma kigumu sana.
Lūūlū.
Shida.
Sasa īlīgīkī ūng'wīle gete gītī ūmo tūkayombela. Angū ūbebe nanene tūkahoya. Ūng'wīle gīkī ūnene hū nina wakūmyala gete.
Gīkī kwamba ūbebe ūyū.
Kwa Kiswahili sasa. Wewe hapo si ulilazimisha kule tuje tuongee hapa.
Ngune.
Kwa Kiswahili, yani Kiswahili.
Si ndo nakwambia kwamba wewe huyu ni mama yako wewe, yaani huyu mzazi wako, mama yako kabisa, mzazi wa kukuzaa wewe.
Sawa, kama yeye anaamini kwamba yeye amenizaa mimi, hamna shida.
Ndūhū makoye.
Ila sasa kama huyu ni mama yangu mzazi, inakuwaje yeye anathibitisha kuwa amenizaa mimi alafu ameniacha nikiwa mdogo sana huko ambako mimi nilikuwa naishi? Imekuwaje kuwaje mpaka kanitelekeza?
Kwamba gīkī ūlū nhana ūbebe ūkamyala kūlwako ukampela ūnekanīja kwenūko kūlī ise, ūbebe ūpelela kūnū kūmapolu.
Īlīgīkī ūng'wīle alīdakīlwa kūnelelwa gete. Ūnene ūise akanilekanīja. Aho wanilekanīja nūbona ng'wene alīnabūwezo, ūnene natīnabūwezo. Nūbona hambūhambū nanekele ūng'wana, nūbi nang'winhe ūng'wana wakwe anele. Ūnene ndī ng'habī halafu nadakaga kūshoka kaya, ūng'wana ng'wenūyū waluha.
Gīkī huyu hajakukimbia wewe, ila baba yako ūkūnekanīja ūmu Kiswahili ndū gīnkana.
Akanitelekeza.
Akakutelekeza ūkūleka kūnū akakuacha da.
Kwa hiyo huyu mama amenitelekeza mimi.
Ūise akanilekanīja.
Yani
Nūbi nanekele ūng'wana nūshoka kaya yise.
Angu kutelekeza
Nūbi nang'winha ūng'wana wakwe.
Hivi hajakuacha. Baba yako alikuwa tajiri, huyu maskini ng'habī, maskini hana hela, hana hela, akaamua akuache kule, wewe usipate shida. Ama ihuduma iki?
Shida Shida.
Ula Hangapandike shida ng'wana iki jihela jiliko.
Niwaluha. Niwaluha ūlū niza nang'hwe lūūlū nūbi naneka.
Aha, gīkī akikuleta huku akakuacha huko wewe usipate shida, ukija huku.
Na shida.
Nduhu hela ukupandika shida, ndo maana akakuacha. Angu chene mayu?
Sasa kama iko hivyo, kwa nini katika ukuaji wangu miaka yote hiyo haijawahi kutokea hata siku moja yeye kufikiria kuja kunichukua mimi ama kuja kuniona pale aliponitelekezea?
Angu ishipindi pyeshose isho ung'weyo aho ukaneka kulwako utizile utajile hangi kunchola mpaka lelo?
Ng'wīlage ayombe polepole īlīnene ndūhū kwelelwa.
Rudia.
Nasema hivi, kunitelekezea, yani kunifata huku, kwa nini hajaja yeye kule kuja kuniona mimi mtoto wake? Kwa nini aliniacha? Yani baada ya yeye kuachwa, kwa nini aliniacha? Kwa nini aliniacha?
Angu alībūja gīkī angū ūbebe kūlwakū ūkaneka kwenuko.
Ūng'wanone nankūmbūlaga kila siku, īshida ndodo ng'wanone, natī nahela ya kūnishosha nhwani. Nūbona dūhū nigashe kwasababu ndīdeba gete gīkī ūlū alakūle akūnichola dūhū, lazima ūise akūng'wīla dūhū ūnene nalīhalī.
Alīyomba gīkī alikuwaga anakukumbuka huyu, alikuwa akikukumbuka, lakini sasa yeye ni masikini hana hela.
Ūise ng'wene nsabi, ūkūbise tūlībahabī, nūnhulumia ūng'wanone nūnekela.
Aha, anasema hivi akakuleka kwa sababu imo kwamba ubebe
Kiswahili, Kiswahili, sijisahau Kiswahili.
hivi kwamba baba yako wewe tajiri huyu ba masikini ugwene ubona kwamba akuleke kubasabi ili ulelewe hivyo.
Kwani ūise atagemile ūkūng'wīla nūlū lūshikū ūlū ūnene hūnina?
Lakini sasa naye akauliza hivi, kwani baba yako wewe alikuwa hakuambii kama huyu ni mama yako?
Hilo swala lina utata kidogo, kwa sababu katika ukuaji wangu kadri nilivyokuwa nakuwa, baba yangu alikuwa nikimuuliza mama yangu yuko wapi, alikuwa hanipi majibu sahihi. Lakini kipindi cha ukuaji wangu kufika umri huu, ikabidi sasa aniambie kuwa sasa hivi yupo tayari kuniambia alipo mama yangu, lakini hakunifungukia mazima. Aliniambia kwamba kama unamhitaji mama yako na sasa ni mtu mzima, nenda kamtafute huko alipo. Ukimpata sawa, ukisikia amekufa sawa. Yeye ndo akaniambia kwamba nenda Mwanza, alafu ufike mkoa wa Geita, kijiji cha Iseni, uulizie mzee anaitwa Mzee Mbimbo. Ukishakutana na huyo Mzee Mbimbo, itakuwa rahisi sana kukuonyesha mwanae huyo Mzee Mbimbo ambaye wewe sasa ndio mama yako. Ndio maana imekuwa rahisi sana mimi kuja katika hiki kijiji mara kwa mara. Lengo tu ni kumtafuta Mzee Mbimbo, na bahati mbaya mpaka leo sijamuona, na nikimuona Mzee Mbimbo itakuwa rahisi kuniambia mama yangu yuko wapi. Ina maana Mzee Mbimbo mtoto wake wa kike ndo mama yangu mimi hapa.
Bebe shinang'o mayu, kwani ubebe utigwaga shi? Ye. Bebe ng'wana ulu hado utigwaga Kiswahili kweli ng'hana.
Ūnene nigwa mweshi dūhū, Mbimbo dūhū hīsho nigwaga, gūngī ndūhū.
Rudia, rudia.
Aha. Iko hivi. Katika ukuaji wangu, naomba mniangalie lipsi na huyu. Nilikuwa namsumbua sana baba yangu kumuuliza mama yangu yuko wapi. Akawa ananivunga vunga, kuvunga vunga, yani kunifanya ananijibu majibu ambayo siyaelewi. Sasa nilipofika umri huu nilionao kwa sasa, ikambidi yeye sasa aanze kufunguka mazima kusema kwamba sasa Kitimbu, unamtaka mama yako? Nikamwambia ndio. Akanambia nenda kamtafute mikoa ya kanda ya Ziwa. Fika Mwanza, fika Geita. Ukishafika Geita kuna sehemu siku inaitwa Buhalahala sijui wapi, lakini kijiji kinaitwa Iseni. Ukishafika Iseni, kamuulizie babu yako anaitwa Mzee Mbimbo. Huyo babu yako mtoto wake wa kike ndo mama yako wewe mzazi. Ndio maana ilikuwa rahisi toka miaka yote na kuja kwenye hiki kijiji kumtafuta babu yangu Mzee Mbimbo. Huyo ananielewa?
Nitamwambia.
Utamwambia babu yangu Mzee Mbimbo. Ndio maana imekuwa rahisi mimi kuja mara kwa mara kwenye hiki kijiji. Na kuja sana mara kwa mara. Utamwambia hivyo mara kwa mara.
Sawa, sawa.
kwenye hiki kijiji.
Geke mama mayu ubaba wakwe lulu uyu wamugilijaga akang'wila giki jaga Ng'wanza, ulu ulashike Ng'wanza uja Geta, iliho barabara ya kuja Ng'wanza ing'wanza uko ahagati aha kaliho kasenta kalitanwa Buhalahala. Angu chene abuhalahala henaho kaliho kapanda katagalīgije gīkī kūbīta ng'wipolu, kaliho kashijiji kanaitwa Iseni. Ūlūshika lūlū Iseni ūmūgīlīja ūnamhala wako alitanwa Mzee Mbimbo. Ūlūmpandīka ūMbimbo lūlū ūmpandīka ūnina.
Shinaga ūise hūyū wang'wīlile ize.
Ehe, chene gete.
Ndīkūwīla gīkī ūng'wene ūyū lūlū ūKitimbu wazunyaga lūlū nene hū nina nūlū kinehe?
Mama anauliza hivi kwamba kwa hiyo sasa wewe umekubali kabisa kwamba huyu ndo mama yako au bado?
Sasa yeye ndo aniaminishe mimi kama ni mama.
Ūnene lūlū ng'wīlage.
Ndo yeye
Sawa, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuonyesha mama yangu mzazi.
wazunyaga. Wazunyaga wewe nina.
Īgwa nghana hūng'wanone.
Kwa hiyo huyu miaka yote hajui Kiswahili.
Angu kono bese Kiswahili tutayombaga sana. Huko
Alīyomba kinehe?
anauliza hivi, alibuja giki angu bebe utalu pye miaka yene yote nawe ikwilanga Kiswahili.
Kūnū ītīko nīshule nene natūdebaga, nakīnga kūnū nalīndo ndikatumama milīmo dūhū nīyo yamukaya, nasomile.
Anasema hivi huku shule haipo. Akinga alitoka huko akaenda huko kufanya kazi za ndani, ndo akakutana na baba yako. Kwa hiyo yeye Kiswahili hajui.
Sasa ūng'wene aligisha he nūlū washikilaga he?
Umefikia wapi?
Aha. Safari hii nimepanga sehemu fulani hivi na siko peke yangu, niko na msichana fulani hivi.
Giki angu shibindi nakuwila kwamba kwize na kanike wize na mwanike isumba gete itelezu telezu giki lyape kwamba wabaleke pe abakuno wizile washikile uko kuli madubungu ashikile kuli madubungu uko shiha.
Sawa.
Kwa hiyo tulahe kuma tukuje kuli madubungu tuhumo tunsangako.
Gashinaga apangile.
Mayo kuna kakwira kwamba akashitimbo akakachanja chanja gete yani kizile kibandile ngwa madubungu aho none nena kiza kujukalora tu
Hū tūkūja nūnene
angu tulaje tuyelelako.
tūyūkasūla. Sawa.
Amekubali apangile huyu.
Yes.
Sasa ūnene lūlū nalūdaka nibwe ashikīlile aha, nūng'winha numba yeyeye aha.
Mimi ndo niliyopanga, sio yeye.
Wewe ungekuja akakupa hapa nyumba ukaacha huko kupanga huko.
Akili zake zimechoka huyu, ashakuwa mtu mzima. Ningeomba tuondoke, tutakuja tena kuzungumza naye, iwe leo ama kesho. Lakini nitakuja, mwambie nitakuja na wewe kwa sababu wewe ndo unanitafsiria mimi.
Giki akayomba kwamba ubebe wachokaga wewe unogile ubebe sasa tuje tukushoka twiza tuhoya baadaye.
Nisikilize, mimi sijataja shoka. Nimekwambia hivi, huyu bi mkubwa itakuwa amechoka, amechoka. Kwa hiyo mimi hapa na wewe tuondoke, tumwache peke yake. Tutarudi tena baadaye ama siku nyingine.
Hangī mulīyomba mbasa nūlū kinehe?
Tuhumayo shikina nakumayo wanja kuyunichanganya lulu yale yomba kwamba shoka shoka tuhayaga uyo kwamba kushoka kushoka kuja na kushoka kwenda na kurudi.
Sawa.
Kwenda na kurudi.
Sawa.
Giki mama tuje tukushoka
Nene nigwa hangī mukenhe mbasa.
tu.
Gashinaga muje mukūshoka.
Bebe we twende twende twende
Mama ūng'wanone wakūlaga gete gashi.
tujage lulu twende sasa
Yeah.
mama tukusanga
Nitakuja, tutaonana.
Alīyomba kinehe?
akushoka mkwibona
Anenheleko na mazawadi ga ng'wani.
nkamletee na zawadi kutoka Dar es Salaam.
Mwambie hivi, sijaja na zawadi yoyote inayomfaa yeye, isipokuwa nitakuja na demu wangu. Lakini sasa usije ukamwambia nimeoa. Ni demu tu, demu tu. Ina maana hata kama nikitaka kuachana naye naachana naye hata leo. Demu tu.
Eh?
Demu, mwambie demu. Usije ukamwambia mke wangu atahisi kwamba nimemuoa. Asije akamjalijali sana bure.
Mayo.
Demu, mwambie demu. Hivyo hivyo demu.
Aliomba geki. Alikwentela demu wake, demu.
Deni.
Yaya geki demu wakwe kwamba hana alinduhe zawadi ila alikwenhela ung'weyi demu. Munhya shimayo nango.
Hey, sasa iki uliniwila madeni. Nene amadeni munhya gashi.
Munhya.
Aha. Naluhaya uliniwila deni, nene deni nalidebile he? Munhya.
Mbona amekasirika?
Nahene, nahene.
Munhya.
Tokoshoka mayo. Baadaye.
Hii, ng'hana mama ung'wanone wakula. Ibambe. Kakulaga bambe. Kunisanga duhu sawa.